Naam, ni mitamboni tena wako LDJ nikiendelea kusababisha kupitia E7Pass, tunasema ni movie bila kuchoka. Naendelea kutunza tabasamu lako kupitia Movie Recaps, na leo niko na ngoma hii hapa ambayo inaanza kwenye familia iliyokuwa ikiongozwa na mama peke yake. Mama huyu amekuwa kama simba jike katika kuilea hii familia. Amepoteza mume wake takriban miaka 10 iliyopita. Ana mtoto wake wa kwanza ambaye anaitwa Adana. Wakati baba yake anafariki, Adana alikuwa na miaka 10 tu. Sasa Adana amekuwa ni binti mkubwa, amekuwa hivyo anatakiwa afanye kazi kwa ajili ya kumsaidia mama yake kuendesha maisha. Lakini pia Adana na wadogo zake wawili, anawapenda sana hao wadogo zake. Sasa kwa siku hii leo Adana alikuwa akiagana pamoja na wadogo zake akielekea kazini na wao akiwaacha waende shuleni. Adana na mdogo wake anayemfuata anaitwa Chioma. Sasa japokuwa familia hii ina furaha, lakini bado inakabiliwa na tatizo la umaskini. Hapa wanapoishi ni nyumba ya kupanga, lakini madharau yanafanya kila kitu ili waishi. Sasa hiyo siku Chioma alienda shule akawahi kurudi nyumbani. Anamwambia mama kichwa kinaniuma sana. Mama akaona ni bora nifanye mpango wa kwenda kumletea PCM mtoto wangu. Mama huyu anawapenda sana wanaye, hivyo ilibidi aende fast akanunue dawa. Sasa kwa kuchanganyikiwa kule kuwahi usalama wa maisha mwanaye, alisahau kabisa kuangalia usalama wa maisha yake. Hivyo gari lilimpitia akiwa na dawa mkononi, hata kukamilisha lengo la kumpelekea dawa mwanaye mtoto. Yeye amepata ajali, lakini mtoto wake kule anakiwa na shida. Hivyo alifanya haraka kumwaisha hospitali, lakini haikuwa bahati. Mama huyu alipoteza maisha. Wakati haya yote yanatokea, hakuna hata mmoja watoto wake ambaye alikuwa na taarifa hizi. Lakini ana mdogo wake ambaye kidogo ana uwezo, hivyo yeye ndo alichukua jukumu la kwenda kuambia watoto. Huyu jamaa anaitwa Jeshi, ni mdogo wake na mama wa watoto ambaye amepoteza maisha. Hivyo jamaa alienda nyumbani kwa dada yake kwenda kuwapa taarifa anko zake, maana hawakuwa na taarifa zozote zile. Adana pamoja na Chioma na mdogo wao ambaye anaitwa Jennifer. Mama huyu ameacha watoto watatu. Sasa baada ya kupatiwa taarifa hizo, watoto hao hawakuamini kabisa, maana ni asubuhi tu walikuwa naye mama yao wanacheka naye. Taarifa hizi ziliwaumiza sana hawa watoto. Kama nilivyokuambia mwanzo, walikuwa wakiishi kwa nyumba ya kupanga. Hivyo baada ya kumzika mama yao tu, baba mwenye nyumba anakuja kudai hela yake. Alipoambiwa kwamba hela hatuna, tuombe tusubirie kwa muda, baba mwenye nyumba alikataa kabisa. Akasema tokeni na hapa muda kidogo tu umetoka. Sasa bibi Adana, kwa sababu yeye anaonekana ni mkubwa, hivyo ilibidi ampigie anko wake, amwambie anko, maisha yametugeukia anko, baba mwenye nyumba kaja akatugeukia, hataki hata kutuona hapa nyumbani. First anko alifika kwa cheki. Jamaa alipofika alishikwa na huruma sana, kwa sababu ni anko zake na hawana pa kwenda. Wanalalamika njaa, hawajala toka asubuhi. Pia ukiangalia kuna binti mdogo ambaye hawezi kuvumilia njaa kabisa. Jamaa aliangalia akaona haina shida, ikabidi achukue msalaba wa kwenda kuishi nao hawa watoto. Alipofika nyumbani, jamaa na mke wake anachukia sana kuwaita hawa watoto nyumbani. Bidada anaitwa Oliver, ni mke wa jamaa Jeshi, anapinga kabisa swala la mume wake kwenda kuwachukua watoto wa dada yake kuja kuishi nao hapa nyumbani. Anasema mimi sitaki jam kabisa. Jamaa naye anajaribu kumwelekeza mke wake akimwambia kwamba sikiliza, hawana watoto wa dada yangu kabisa, kwa hiyo kimbilio pekee ni kuja hapa nyumbani, hawana sehemu ya kwenda kabisa. Jamaa kila akijaribu kumwelekeza mke wake, mke wake anakataa kabisa kuishi nao watoto hapa nyumbani. Anasema huyo jamaa sihi mtu wa huruma. Jamaa sasa baada ya kuona mke wake anazidi kukaza, inabidi achukue maamuzi mazito kwamba utake usitake utaishi nao, nimeshawaleta hapa nyumbani, utajua cha kufanya. Sasa leo lilikuwa kosa kubwa sana kwa Oliver kumwambia kwamba atajua cha kufanya. Mara aliwaanzisha watoto. Mara baada ya anko wao na Adana kwenda kazini, watoto wawili hawa Chioma pamoja na Jennifer walikuwa wakipokea vipigo vikali sana kutoka kwa Oliver. Mama huyu alihakikisha watoto hawa hawataishi kwa amani kwenye hii nyumba kabisa. Hivyo aliwafukuza ndani akawapeleka nje, kisha akafunga mlango kwa ndani, akawaacha huko nje wateseke na njaa. Kisha akarudi ndani akijisemea mwenyewe, humu ndani hakuna atakayeweza kukaa bali ni mwanangu pekee atakayekuja kuzaliwa. Akaendelea kujipa burudani peke yake ndani. Sasa Chioma pamoja na Jennifer walishinda njaa siku ya leo, toka asubuhi walipofungiwa mlango na anti yao hadi jioni ambapo anko wao anarudi pamoja na dada yao Adana. Jamaa alishangaa sana kuhusiana na hiki kitu, hakuamini kabisa, hadi ikabidi aende akamuulize mke wake ndani. Hata hivyo mshikaji hana mwendo kabisa kwa mke wake, kwa hiyo anakuwa kama hana sauti. Alipomwambia mke wake akasema njoo nikuonyeshe kitu ambacho wamekifanya watoto. Hadi nikachukua maamuzi ya kuwafungia ndani hao watoto. Hebu angalia, nyumba iligeuka ikawa kama shule sasa. Wamepiga kelele sana, wamecheza sana, angalia mwenyewe. Hivi hata kama ungekuwa ni wewe ungelizika? Yale maamuzi ninachukua mimi ni ya kijinga. Yaani walikuwa wanapiga kelele, yaani mimi mwenyewe kweli siamini kama ungeweza kufanya kitu kama vile cheti kweli. Hebu niambieni, mmefanya hivi nyinyi? Hapana, tujafanya sisi hivyo anko. Nani sasa ambaye anaweza kufanya hivi? Mnamaanisha kwamba nini? Sisi tumeacha humu, kila kitu kiko wazi, anko tusikilize sisi. Kwa hiyo mimi ndo nimefanya haya yote, si ndio? Hawapendi hawa watoto. Kwa hiyo ilikuwa ni kama kisingizio tu. Sasa hiyo siku ilipita. Siku nyingine tena, bidada alitoka kwenda kumtembelea rafiki yake. Aliporudi akakuta watoto wanaangalia TV. Alichukizwa sana na hili swala. Mmemaliza kazi nilizoachia hadi mnaangalia TV, si ndio? Ndio anti, tumemaliza kila kitu ulichotuambia tufanye anti. Kwa hiyo ndio maana mjabika kwenye TV yangu. Mtokeni hapa kwanza. Sasa Jennifer movie ilikuwa imemnogea, kwa hiyo anakataa kwenda ndani. Bidada anasema yani unagoma kwangu, unataka kiburi kwangu. Akamweka kofi kwanza Jennifer. Kisha akamwambia tafadhali potea, sitaki kuona mtu hapa. Jennifer anaenda analaumu, anasema kama ni hivyo ungeturuhusu twende shuleni, kwa nini sasa umetuzuia kwenda shuleni? Anko anafahamu kwamba sisi tumeenda shuleni, lakini wewe umetuzuia kwenda shuleni. Tumefanya kazi ulizotuambia tufanye, lakini bado pia nimeishia kupata kofi kwa kuangalia TV yako. Basi bidada Oliver anamjibu kwa kumwambia kwamba ukitaka kudeka nenda kadeke kwenye kaburi la mama yako, kwangu hakuna mtu kudeka hapa. Hapendi kabisa kuona watoto wao wakipata raha na yeye akiwepo.
Hasa hili nalo lilipita. Sasa kuna siku moja tena Adana amerudi nyumbani anashangaa haoni wadogo zake. Ilibidi aende akamwambia anko wake. Anko wake inabidi amuulize mke wake, hawa watoto wameenda wapi? Mke wake kwa kiburi anamjibu jamaa, anamwambia nimewafungia chooni kwa sababu walinikosea sana. Kwa kosa gani hadi wape adhabu hiyo? Bidada bila kuogopa anasema wameniibia. Anko zako ni wahalifu, ni majambazi. Kwa hiyo wanastahili adhabu kama hiyo, ndio maana ni mama kuwafungia mule chooni. Niliweka lango mezani shangaa sioni. Jamaa anasema hata kama yani haikustahili wape adhabu kama ile, hata hivyo nilichukua mimi ile hela. Sasa hapa tunaonyesha jinsi gani ambavyo bi mama alikuwa fungia ndani ya watoto. Wamekaa ndani muda mrefu sana. Baada ya kuongea nao wakasema sisi hatujachukua hela yako. Hivyo aliamua kwenda kuwafungia chooni. Wakimwambia kwamba anti, samahani, hatujachukua hela yako sisi, tafadhali naomba tuelewe. Mama huyu hakuelewa, akawafungia ndani kisha fungua kaondoka nazo. Sasa hiyo ndio ilikuwa story ambayo bidada alikuwa anaitoa kwa mume wake pamoja na Adana, akieleza kwamba mimi sikujua kama wewe ulichukua hela. Nilipowauliza Jennifer alinijibu shit. Hivyo ndio maana nikachukia nikaenda kuwafungia chooni. Jamaa alichukua funguo ikabidi aje afungulie anko zake. Walitoka wameiva kwa lile joto la chooni, pia hawajala kabisa toka asubuhi. Kwa hiyo wamezofika sana. Zote hizi ni chuki za bidada Oliver. Sasa hii siku na yenyewe ilipita. Sasa kuna siku moja Adana alikuwa anampigia rafiki yake wa kike, katika kuweka namba akakosea namba moja. Hivyo simu hii ikaenda kwa mtu mwingine. Simu ile ilienda kuangukia kwa jamaa mmoja. Aliposema hello, Adana aliposikia sauti ya kiume akajua kabisa kwamba nimekosea namba. Akasema samahani, nimekosea namba. Jamaa anasema hapana, pengine hujakosea namba. Mbona sauti kama naifahamu kabisa. Wewe unaweza kuwa ni Eva. Mbona kama nakufahamu kabisa? Hapana, mimi unifahamu, mimi wala siitwi Eva. Ah, hapana, haiwezi kuwa. Mbona sauti inafanana sana? Mimi naitwa Adana, kwa hiyo nimekosea namba, naomba unisamee. Kisha binti akaona asiwe mengi, akakata simu. Jamaa kukata tamaa kumpigia binti. Mara kwa mara anampigia binti. Anamwambia sasa nahitaji kuonana na wewe. Binti anasema hapana, haitawezekana. Jamaa anazidi kukaza, nahitaji kuonana na wewe ili nihakikishe kama kweli wewe sio Eva. Akasema sawa, lakini mimi naitwa Adana, siwezi kuonana na wewe. Jamaa analazimisha, naomba leo nipe anwani yako unapoishi niweze kuja kukuangalia. Binti akakubali, akasema sawa. Hatimaye jamaa alifika kwao na binti. Alipomuona binti akajua kwamba kweli huyu sio Eva. Lakini anamwambia hapana, watu mnafanana sana sauti. Kweli watu wengi hufanana sauti, pengine ndio maana mimi nimefanana sauti na huyo Eva. Sasa wakati wakiendelea na stori zao, alitokea bidada Oliver akamwagia maji. Kisha anamwambia bidada kwamba yani sasa umeona haitoshi, unaamua kuleta wanaume nyumbani kwangu. Yani unaamua kuja kufanya umalaya nyumbani kwangu. Anti, mimi sifanyi umalaya, nakuomba hebu ingia ndani kwanza. Jamaa anataka kuingilia, anamwambia wewe, hii kesi ya kuhusu, tafadhali kaa mbali na hii kesi. Wewe ingia ndani. Yani na wewe naomba upotee kwenye haya mazingira. Jamaa anashangaa, anamwambia kwani tumefanya kosa gani hapa? Sasa ndani kilinuka. Bidada anasema mimi sitaki tena hapa ndani. Yani unaanza kufanya umalaya ndani kwangu. Hivyo alienda kutoa vitu vyao vyote, anasema sasa mmechoka kuishi hapa ndani. Wanajaribu kumuomba angalau wamsubiria anko wao waondoke, au pengine waondoke kesho kwa sababu sasa ni usiku. Anaambia hapana, inabidi muondoke usiku huu huu, sitaki kuwaona hapa nyumbani. Huyo bidada toka mwanzo alikuwa anatafuta sababu ya watoto kutoka humu ndani. Alipoona hii sababu inatosha, akaona bora wafukuze kabisa. Hatimaye lengo la bidada lilitimia. Mume wake aliporudi alimwambia, mume wangu huwezi amini, Adana amekuwa malaya, ameleta mwanaume humu ndani leo, huwezi amini, kwenye nyumba yangu. Mimi pia nilishangaa mume wangu, ujasiri kama huu Adana anatoa wapi kuleta mwanaume humu ndani? Yaani huwezi amini, humu ndani palikuwa kama vile guest, na sio mara moja wala mara mbili, imezidi sasa. Wakati namuelekeza tabia hii sio nzuri, walinichangia wakanipiga mgongoni. Mume wangu nimezalilika, nimepigwa na wale watoto ambao nawaita wewe ni anko zako. Mimi nilichoamua ni kuwatoa ndani. Kwa hiyo mwafukuza usiku huu? Ndiyo, nimwafukuza. Jamaa fasta ilibidi ampige Adana ajue angalau wako wapi, kwa sababu hiki kipindi hakikuwa kizuri. Kulikuwa kuna vita vya mara kwa mara vilikuwa vinatokea mtaani. Mashambulizi yalikuwa ya mara kwa mara kutokana na vita vya kisiasa vilivyokuwa vinaendelea nchini humo. Jamaa anashtuka sana kwa sababu mitaa aliyopo ni mitaa hatarishi sana. Mara kwa mara huwa kuna vita zinatokea maeneo hayo. Wakiwa kwenye maongezi, mara ghafla shambulio lilianza. Mabinti hawa hawakujua kinachoendelea. Baada ya kuulizia, wakaambiwa kwamba kuna mashambulio, wanakuja waasi maeneo haya haya, kwa hiyo kimbieni haraka. Kila mmoja alikimbia anavyojua kwa ajili ya kuokoa nafsi yake. Mashambulio ya waasi hayakuangalia mkubwa wala mdogo, walimwaga risasi popote pale. Kwa bahati mbaya, risasi moja ilimpata binti mdogo Jennifer. Baada ya kuona mdogo wao yuko chini, waliamua kurudi kuja kumwangalia, lakini mashambulio yalikuwa ni makubwa sana, hivyo na wao wakabidi wakimbie, wakamwacha pale mdogo wao chini akiwa amelala. Hali ilipokuwa shwari, hatimaye walirudi kumwangalia mdogo wao baada ya milio ya risasi kupungua. Walijaribu kumwamsha mdogo wao hata angalau angefungua macho, lakini hapana, alikuwa amejeruhiwa vikubwa sana, hivyo walibidi wamwaishe hospitali kwanza. Sasa walipiga simu anko wao, wakamweleza wapo hospitali gani. Jamaa alifika faster sana baada ya kusikia taarifa kwamba mdogo wao amepatwa na risasi, hivyo hali yake ni mbaya sana. Jamaa ikabidi watulize kwanza kwa kuwatoa hofu. Mara dokta anatoka, macho yake yako chini. Hii inamaanisha kwa hali ya binti hana utaalamu tena. Ilibidi amvutie jamaa pembeni, anamwambia sikiliza, mdogo wao amefariki. Kisha dokta akaondoka. Yalikuwa ni maumivu makali sana kwa ndugu zake, maana hawakuamini kabisa kilichotokea. Walikuwa wanampenda sana mdogo wao, lakini sasa wamebaki wawili. Mama yao aliwacha watatu na sasa wamebaki wawili. Waliumia sana. Baada ya hii Jamaa aliona saa kazi moyo, akarudi nao nyumbani. Bidada Oliver alichukia sana kuwaona hapa nyumbani, lakini anashangaa mbona wako wawili na pia wana huzuni. Jamaa alimwangalia mke wake kwa hasira sana kwa sababu anajua huyu ndio chanzo. Lakini bado haikutosha. Bidada anauliza kwa nini umerudisha hapa nyumbani? Jamaa ilibidi avute moyo wa kiume na kukaza mtawala dume kujibu swali kama hili kwa wakati kama huu. Kisha akamwambia mke wake, sasa nadhani utakuwa na furaha mke wangu, kwa sababu ulilokuwa unataka sasa limetimia. Haja ya moyo wako Mungu amesikia. Unamaanisha nini kusema hivyo? Aha, basi maana yangu Jennifer amefariki. Bidada alishtuka sana aliposikia hizi taarifa. Jamaa anamwambia hapana, wala hata usishtuke. Unajua ulichokuwa unakifanya hivi, kuwafukuza watoto usiku kama ule unapeleka mtaani, ulitegemea nini? Kifo cha Jennifer kimemfungua macho jamaa. Sasa anamwona mke wake kama ni mnyama. Bidada anajitetea anasema hapana, sikumaanisha mimi kuwaua, nilichokuwa namaanisha tu ni kwamba watoke humu ndani. Vile kuwatoa usiku kama ule, unamaanisha kwamba unataka kuwatoa ndani. Wewe ni muuaji mke wangu. Yaani wewe unafananishwa na mnyama. Wewe sikutaki tena mke wangu. Unamaanisha nini kusema unitaki tena? Mimi na wewe ndio basi mke wangu. Yaani sikutaki tena kwenye maisha yangu. Najutia kuwa na wewe na najiona kama ndio chanzo cha kifo cha yule binti mdogo. Pia labda ni kwa sababu wewe hauna mtoto ndio maana unafikiria hivyo eh? Ah, mme wangu, nadhani ni kwa sababu haujui uchungu wa mtoto ndio maana umewafanyia vile. Hapana mume wangu, sio hivyo. Sasa nakwambia kesho asubuhi nisikuone humu ndani, sawa? Na pia kumbuka usijaribu kurudi kwenye hii nyumba tena. Na kama nikikuona tena kwenye hii nyumba, ama zangu ama zako, na usijaribu kuwasumbua tena anko zangu. Binti hakuamini kwamba ndo ameachika hivyo. Wema hulipwa kwa wema na ubaya hulipwa kwa ubaya. Pia mara chache ubaya hulipwa kwa wema. Sasa baada ya Oliver kutimuliwa, hatimaye furaha ilirejea kwenye nyumba. Na leo sasa yule jamaa alimwagiwa maji amekuja kujitambulisha kwa mshikaji, anasema nimempenda Adana na anahitaji kumuoa kabisa. Furaha ilizidi kuongezeka kwenye hii familia, lakini Adana na Chioma hawakuacha kumkumbuka mdogo wao Jennifer. Pia hawakuacha kumwenzi mama yao kipenzi. Mpaka hapo sina la ziada tena. Ulikuwa na mimi the DJ Eli kutoka E7Pass na kuaga kwa kusema kwamba tenda wema ulipe wema. Kumbuka kucomment na kusubscribe. Tukutane tena kwenye video inayofuata. Bye bye.